Tumia fursa hii kuishukuru tena serikali kwa niaba ya Wanageita kwa kuzuia kaboni kusafirishwa nje ya mkoa huu, mkoa ambapo dhahabu inatoka. Nakushukuru sana Mheshimiwa. Hatua hii imetuwezesha sasa kudhibiti kitakwimu za dhahabu na kuweka usimamizi mzuri wa dhahabu inayozalishwa katika mkoa wa Geita, ambapo kwa mwezi wa nitatoa takwimu chache kidogo hapa ili wananchi wote waweze kuona nini mapinduzi ya mabadiliko haya ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi kwa tamko la Wizara ya Madini imetuletea tija kama mkoa. Kwa takwimu za mwezi wa 4 ambapo bado kaboni ilikuwa inazunguka tu mkoa mzima, kwa wachimbaji hao wadogo na wakati, zilipatikana kilo 71 za dhahabu. Mwezi wa 5, wakati harakati za kuanza kuzuia zinaanza kuwekewa, ilipatikana kilo 87 tu ya dhahabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya katazo, kwa takwimu ambazo ninazo kutoka kitengo cha madini cha mkoa, ilianza kwa mwezi wa 6 tulipata kilo 115.8. Hilo ni ongezeko kubwa la kwanza. Kwa mwezi wa 7 tulipata kilo 141 ya dhahabu, zaidi ya ongezeko la mara mbili, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini kwa mwezi wa 8 ambao umepita tumepata kilo 157.4. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni mafanikio makubwa kwa mkoa, maana sasa halmashauri inaweza ikapata fedha yake, lakini pia na serikali kuu inaweza ikapata fedha yake. Lakini tukiongea, nikijaribu kuongea kwa kiasi cha fedha ambacho kilipatikana mwezi wa 4 kabla ya katazo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba thamani ya dhahabu iliyopatikana kipindi hicho kwa mwezi wa 4 ilikuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.9. Na leo hii tunapoongea mwezi wa 8, dhahabu iliyopatikana ina thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 12.2. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni mageuzi makubwa. Kwa heshima kubwa tunaendelea tena kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo amekuwa ni mtetezi mkubwa wa rasilimali adimu hii ya madini ya dhahabu, na lengo lake kubwa liweze kuwanufaisha wananchi wote wa Tanzania, hususan wananchi ambao wako kwenye maeneo haya ambapo uchimbaji huu mkubwa unatekelezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara ya kwanza katika historia ya mkoa wa Geita tunaanza kuona manufaa ya uwekezaji mkubwa wa dhahabu wa makampuni makubwa na madogo katika upande wa miradi mikubwa na midogo ya kijamii. Hapa mkoani kuna miradi mikubwa inatekelezwa. Wewe ni shahidi, umefika hapa kwa muda mfupi, umeona pia kuna soko kubwa linajengwa la kisasa ambalo ni la wananchi wa mkoa wa Geita, na fedha inayotokana na ujenzi wa soko hili kubwa, tena ni mall ya ghorofa, ni kwa ajili ya wananchi hao waliokaa hapa wanaopigwa jua, ni mali yao, na wao ndio watakao kuwa wauzaji wa biashara kule.